Yule mzee yule si ni mlevi, alafu pia alikuwa anataka kukeketwa na bibi yake. Sasa alikuwa anataka kukeketwa na huyu bibi yake, nikaona kama atakuja apate matatizo makubwa kiasi hicho, nikaona ni bora yule nimchukue tumlete hapa, wanasoma akina Kesi na Nanta hapa pamoja.
Ni kweli mume wangu, hilo ni jambo la maana sana. Yule mtoto kweli anateseka, inabidi tumchukue tumlete aje kukaa hapa.
Ila bado sijaongea na huyo mzee wake, itabidi tena niende nikaongea na mzee, maana nimeongea tu na mama yake,
Mzee yule yule na alivyo mlevi kweli atakuelewa?
itabidi anielewe.
Atalala na Tesfa, haina shida.
Hamna shida. Basi.
Hii hesabu mbona kazi inanishinda, bora nikamwambia mwalimu anisaidie.
Come on.
Good afternoon, sir.
Okay. How are you?
I'm fine.
Ngoja kwanza. Okay. Iko sawa. Tatizo nini?
Mwalimu, hili swali silielewi, nikaona nikuletee unielekeze.
Ah, uelewi. Hapa si unatafuta thamani ya x. Unashindaje hapo? Eh? Unashindwaje? Eh? Nini? Achana na hii bana. Unajua ni wewe ni mzuri. Eh? Ah, yani wewe. Yani nimezunguka huko shule nzima. Ah, wewe ni mzuri. Si ndio? Eh? Si ndio? Unajua mimi nakupenda. Yaani wewe ndio mke mwema. Eh? Yaani nimezunguka shule nzima nimekuona wewe. Yaani wewe nataka nifunge na wewe ndoa kabisa. Si ndio inawezekana?
Unaumwa?
Eh? Hamu. Ah, hamu. Ninayo hamu kweli. Kweli na hamu.
Una miaka mingapi?
35.
35 ukijumlisha 30.
65.
Kwa hiyo naamua kwenda jela, urudi hapa mzee una miaka 65.
Eh, mimi naendaje jela? Naendaje jela? Maneno gani hayo unaongea? Eh?
Wewe hujui kwamba mimi ni mwanafunzi?
Zilipendwa aya wasafi kizama za zamani zilipendwa kunola gento zilipendwa uze nyumba weke heshima ba lazimisha kukata
Mwanafunzi.
Mungu wangu, jamani.
eti lazimisha kukata tambune kicha leo zilipendwa mabaya na Diamond na Wema eti uze nyumba weke heshima ba matikina ni pesa kwa wapi hawezi
Kumekucha sasa. Haya. Sawa sawa. Pombe zako jamani, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri, kaa.
pisha shida nini?
Kaa.
Kukaa
Kaa hapo, ina maana uelewe Kiswahili, pombe zako bado hivi wewe.
shiwanoka.
Ah.
Haya, shida nini? Watoto waja
Wamekula.
nyie mmekula, si ndio?
Tumeshiba.
Luku imekata.
Kumbe na kelele zako zinatosha.
Haya, shida nini?
Wewe jana, sikia jana mimi haukuwepo, sijui ulikuwa umeenda wapi hata sielewi.
Ndio
Huyu mama yako.
mamisele, ndio mama yangu mimi
Haya sawa, mimi nimemkuta ameenda kule vichakani, nimemkuta na mwanangu, nimemkuta mimi jamani, ndo nilikuwa nimeenda kukata.
somea kukata kuni au
Ina maana yake uelewe, mimi ndo nilikuwa nimeenda kukata kuni.
no? Yeah.
Sasa nikamkuta huyu na mtoto, nimekuta kule, si alikuwa tena imeenda kumkeketa
Wanafanyaje? Eh? Ah, sasa hiyo kwani kuna shida gani?
nini?
Hamna hata shida.
Mama, naomba usubiri.
Ni kitu cha kawaida.
Na wewe naomba usubiri. Ina maana wewe kwa sababu ni mama yako, si ndio? Yaani mimi nakwambia jambo la muhimu ili mkemee mama yako, alafu bado tena una hivi. Lakini jamani,
No English cause. Namaanisha hivi, wewe mbona mwenyewe umekeketwa? Haya, mama jirani pale yenyewe amekeketwa. Mademu zangu pia wote wamekeketwa.
nini unasemaje?
Asamani, nimekosea, nimekosea.
Namaanisha hivi, kukeketwa ni mila zetu na desturi za amani kweli.
Leo nataka kunipanda kichwani.
Hiyo jambo lina shida kabisa.
Hebu wewe subiri kwanza, naomba usubiri kwanza.
Yes.
Hivyo unajua kwamba kukeketwa ni kinyume na sheria? Unajua hilo?
Hapana, hapana.
Na naomba unajua kwamba kuna matatizo ya mtoto akikeketwa. Unajua hilo?
Hamna matatizo yoyote. Ni vizuri.
Yaani hizo pombe zako zinakupeleka kubaya. Yaani nimekuambia hivi kwanza, cha kwanza, subiri kwanza mimi nikwambie.
Ndio, ndio.
Nina hamu kubwa sana. Umejuaje kuwa na hamu?
Una miaka mingapi?
35.
35 ukijumlisha 30.
65.
Kwa hiyo naamua kwenda jela, urudi hapa mzee una miaka 65.
Mimi naendaje jela? Naendaje jela? Maneno gani hayo unaongea?
Wewe hujui kwamba mimi ni mwanafunzi?
Mwanafunzi.
For your information, tena futa, huwezi ukawa mpenzi wangu. Tena usiwe na mawazo hayo.
Nisiwe na mawazo hayo. Arudi nyuma. Rudi nyuma. Kosa la kwanza, hujachomekea. Cha pili, nywele zako ni ndefu zinashikika. Tunataka nywele ukishika hivi haishikiki. Alafu nyingine, umepaka mafuta yanayonukia. Unajua ni mwanafunzi unapaka mafuta yanayonukia? Haya, chini. I say go down. Utapiga pusha.
Push up! Nimesikia yote mliokuwa mnasema. Na sasa hivi naenda kusema kwa mwalimu mkuu.
Umesikia nini? Unasema wewe njoo njoo njoo. Mtoto mzuri.
So push up tu. Nimesikia yote na sasa hivi naenda kusema kwa mwalimu mkuu.
Ah, njoo njoo njoo. Wewe nyanyuka nyanyuka. Ah. Sasa umepiga magoti ya nini na wewe? Ah, unajitesa. Usiende bana kusoma. Mtoto mzuri usiende kusoma. Sasa nisemee mwalimu, utafundishwa na nani ukinisemea?
Tabia zako.
Tabia zangu nini? Nimefanya nini? Push up.
So push up tu. Najua yote.
Sasa unataka nini?
Kama unataka nikusamehe, leta 10,000.
10,000 sasa mimi nakuja kutafuta hela shuleni na wewe tena una
Ah, sitaki kuelewa. Kama hutaki kunipa, na roho.
njoo njoo njoo. 10,000 tena hiyo.
Kesho nataka uniletee nyekundu.
Nyekundu.
Eh.
Sasa utakuwa na wewe, mimi si mwalimu wako nakufundisha alafu nakupa tena hela.
Eh.
Anisamee bana.
Sitaki.
Kesho, kesho 10,000.
Kesho nyekundu.
Haya, kesho nakuletea nyekundu.
Eh.
Usiseme, umesikia? Usiseme.
Ukome kuwatongoza wanafunzi.
Sasa usiseme, sasa ishi hapa. Usiendelee kusema hivyo. Haya.
Utaniletea?
10,000 nakuletea. Mimi nakuletea 10,000 mimi. Nyekundu.
Eh.
Sitaki za chenji. Nyekundu mimi nakuletea. Wanafunzi hao. Wafundisha bado hela. Ila hii nimejitakia hii.
Tumenikomesha. Wewe shika 5,000, mimi shika 5,000. Haya.
Yaani mimi hizo pombe zako zimeshanichosha na hizo harufu mimi. Yaani kila siku nimechoka. Sasa sikiliza.
Nifahamu sare zangu. Ndio.
Sikiliza.
Yes.
Kwanza cha kwanza kwenye hizo hasara za mtoto kukeketwa, mtoto wa kike kukeketwa. Cha kwanza. Kwanza anaweza kapoteza damu nyingi.
Ndio.
Upo.
Ndio.
Akija akipoteza damu nyingi katika kumtibu hapo mwenyewe unajijua jinsi ulivyo. Sijui nani anamtibu. Cha pili, ule uwembe bibi, unajua kabisa ulivyosema. Na je, kama alikuwa kuna mmoja hapo aliyomkata labda alikuwa ameathirika na mtoto wetu si ameshaambukizwa. Wewe huoni kama kuna madhara hapo eh?
Haya. Tangu lini umeshaanza kuwa mwalimu na nifundisha na nipeleka darasani? Eh? Anti. Na kama unasema kuna madhara, madhara nikuta mimi. Shankuta mwenyewe. Haya niose mimi niacheni fuateni yenu.
Ah, karibu. Shemeji.
Yeah.
Sasa hivi jamani.
Nzuri.
Mama. Karibu kae jamani.
Asante sana.
Uondoe miguu yako lakini.
Za hapa nyumbani
Salama shemeji yangu, za huko ulikotoka.
nzuri kabisa, wazima kabisa.
Wazima kabisa. Karibu.
Asante. Habari sasa hizi?
Salama tu vipi?
Salama tu.
Zidi kunawili. Wanawaka tu. Angalia walivyopendeza.
Ah, mbona umevaa hii songu?
Hii sasa iko inafaa. Eh? Shida nini?
Hebu mwelezi kidogo.
Yaani ni vijana mkutana na shemu. Umeona?
Alikuwa anazungumzia swala la kumchukua mtoto. Sijui kama unanielewa nakwambia.